Hujaridhishwa na William Samoei Ruto, ngojea 2027 na ulete yule ambaye anafaa, ama wewe mwenyewe uje utafute kiti cha urais na uchaguliwe na uongoze.
Kama mapengele yake imetosha juu ya longi.
Asante sana.
Mapengele yake imetosha juu ya longi mbili.
Asante sana Mr. Speaker, nitachukua dakika zangu mbili.
Na watu wa serikali tafadhali, tunataka pesa yenu.
Kwa hii serikali wenye wanajua maisha ni ngumu ni yule ambaye analea mtoto. Ndio maana vijana wanaweza simama hapa seme hii serikali inafanya kazi nini vizuri. Najua kijana kama huyu ni mwenye bado hajui majukumu ni nini. Mtoto anafaa kuenda shule aje, nikirudi bibi yangu anafaa kukula aje, na anafaa kutumia nani kitu nyumbani.
Bwana tulia tu, tutakupanga. Utakuja useme pande hii.
Kama unalea mtoto wako unapitia ile uchungu, unajua unga ni 200. Si wewe ndio ukibranch kwa mtu ukikula hivyo wewe umelala. Kuna watu wengine wakienda kutembelea mabeshte yao venye ameonja chai hapo atalala nayo. Ndio maana mtu unajua baada ya juu majukumu ni nini. Kuna mtu akitembea, example kama mimi nitoke niende nilale huko, sina bajeti. Nimekula na mtoto wangu, nimekula na mtoto wangu kwa tumbo,
Umepikiwa mpaka nyama.
Na sufuria
nimekula na bibi yangu na sina kile kitu nafikiria kesho asubuhi. Tena naweza kunywa chai hapo, bado napiga tu story.
maisha isonge.
Wewe hujui maisha ni nini?
Na bado unapewa kanyamu.
Lakini wale ambao wanalea watoto wao ndio wanajua ile uchungu yenye hii serikali iko. Ya pili, abduction is real. Hatuwezi sema abduction si real na kijana wa Jacaranda ametolewa hapa Soweto akaenda akapigwa shingo nga sasa yuko. Na alizikwa jana. By the time mtu anakuja anapata anasema ati serikali inafanya kazi vizuri na hakuna abduction. Na kuna mtu wa Jacaranda alizikwa jana juu ya hiyo abduction. Mtu wa mwanabunge hapa. Najua unajua anaitwa David Auka. Si alizikwa jana.
Tulia bwana, hii maswali gani ndio tuuliza bwana?
Hiyo
So
Hiyo ndio tunafanya tunakosana nyinyi hapo nyuma,
maswali hiyo,
ile uchungu
hiyo maswali
mnasema mambo mbaya.
yenye iko, najua kuna vitu zingine serious kama unaona kuna vitu zingine serious kama una address wewe mwenyewe unajua kitu unapitia.
hiyo, utakuja hapa mbele ujibiwe. Utakuja hapo ujibiwe ama tukusalimie kidogo, tutakusalamia kidogo.
Yeye anataka tu support serikali kila saa.
Na mzazi ya ule mama mzazi ya huyu ya David Auka wa Jacaranda ndiye venye alizaa akabeba mimba miezi 9 akaanza kubeba mtoto wake ile kitambaa kukuwa na hii always sema napkin ya kufunga always napkin.
Walikuwa na napkin.
Always ni wanawake.
Oh, pole, always ni wanawake. Hey. Ule mzazi ambaye aliweka ule wewe na hiyo pampers hadi uanze kutembea ndiye anajua kenye tunapitia. Nikimalizia, unajua wana Jacaranda bado walikuwa wameteki kitu si serious sana. Ndugu yangu Songa Songa kuja kidogo. Hii ya Songa Songa yenye alienda kupiga clip Kenyatta na Omosh na Nuru, ila haikuwa abduction, ile ya kujificha kwa choo dakika 3 30 minutes.
Wewe
Walijificha. Hakuna mwenye anaweza abductiwa akuje kama hajapigwa, hajafinywa na kesho asubuhi ako kwa media na ako na simu na wanajificha watatu
bado kuna simu.
Nikuulize.
tuliabductiwa.
Kama wacha niulize.
Mnaabductiwa wapi? Ngoja, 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 ngoja.
Mlidanganya.
Kuna wanajacaranda, kuna wanajacaranda. Mwanajacaranda anatumia mbinu zote apate pesa. Anafanya kila kitu. Hao wanajacaranda.
Mwambie.
Anunue mpaka suruali.
Umesikia mwenye aliuawa? Si ukweli? Hatuwezi sema kazi yake hapa. Mwenye aliuawa alifanya kazi gani? Hatuwezi sema kwa mimi. Hata hii akina Songa Songa ya 30 minutes wanajificha kwa choo ya Kenyatta. Weke mtu wa media tumechukuliwa. Wachana hivi.
Wewe mtu wa media inafaa chukuliwe.
Ang'o miyo ok idwa wuo mondo
So vitu kama hawa ndio tunataka kuletea.
Aise uwezo.
Abduction is real.
Na mbona anaongea na hutaki tuongee?
So, Mr. Speaker, mimi nimemaliza nikisema wana Kenya wanapitia magumu.
Na mbona unacheka akisema vitu zingine za mbaya mbaya? Aya, nimenyamaza.
Asante sana.
Kuna ujinga mingi bwana. Hao watu wako na ujinga mingi.
Wacha serikali.
Ah, mimi sipendangi hiyo.
Ide goya, ide goya.
Mimi
Songa.
Haya, dakika 2.
nitaongea vibaya. Nitaongea vibaya lakini.
Haya, mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni.